Mtazamaji wa Kili FM Online TV, karibu katika taarifa ya taharuki kubwa ambayo imeweza kuwakumba wananchi wa kitongoji cha Darajani katika mamlaka ya mji mdogo wa Himo mkoani Kilimanjaro baada ya mtu mmoja kuonekana akiwa juu ya mti mkubwa aina ya mkuyu uliopo pembezoni mwa mto katika mji huo akielea kileleni na kuwashangaza wananchi wa eneo hilo. Tukio hilo limeweza kutokea leo Oktoba 20 na kushuhudiwa na wakazi wa mji huo, huku wakisema walisikia sauti za kuomba msaada kutoka kwa mtu huyo majira ya saa 9:30 usiku. Ndipo baadhi yao kuomba msaada wa jeshi la polisi na zimamoto ambao walifika na kukuta wananchi wakiendelea na juhudi za kumwokoa mtu huyo.
Kwa jina mimi naitwa Margaret Msoma. Sisi kusema kweli tulikuwa nyumbani tumelala kwenye saa 8 hivi, nikasikia jirani yangu amepiga simu hapo, akapiga kwenye simu ya mume wangu akasema kwamba jamani, kuna mtu yuko huku mtoni anapiga kelele, anasema anauawa na majambazi, kwa hiyo tunaombeni msaada. Basi tukawa tumetoka, tumefika hapa tukakuta watu wako wengi, tumeshuhudia pale ile tukio kweli, mtu alikuwa anapiga kelele sana, anasema jamani, wananiua, wananiua. Basi tukawa sisi kilichofanya tukasema tu tuombe hawa viongozi wa hawa watu wa usalama waje hapa nao waangalie hili tukio, maana lilikuwa ni zito. Tulishindwa tufanyeje hata si maana kuangalia pale juu alivyokuwa pale juu ya mti kwa kweli ilikuwa ni ngumu. Basi tukaomba mwananchi mmoja hapa akampigia askari, askari wamekuja hapo na wao wenyewe wakaangalia wakasema hapana, kutokana na pale alipokuwa amekaa inabidi tuite nani, tuwapigie fire waje nao waje waangalie kama wanaweza kutoa msaada. Lakini sisi tulichofanya kukaa hapa kukesha ni maombi, tukawa tunasali kweli, maana tumesema hapa ni maombi, tuendelee kumuomba Mungu. Basi tuendelee kumuomba, lakini alipokuwa anapiga kelele hapo juu, ila tulikuwa tunaendelea kumuomba Mungu, tunamwambia Mungu tunaomba tu tusaidie, kwa sababu pale alipokuwa amekaa ni kina kirefu ambacho hata mtu mwenyewe hawezi kutoa msaada pale kuweza kumsaidia mtu kama huyo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ametoka salama. Basi tunamwambia Mungu asante.
Mhusika huyo akiwa anafanya mahojiano na mkuu wa kituo cha polisi cha Himo alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mamsera nilikuwa na shilingi 350,000.
Shilingi ngapi? Mhm.
Zingine nilikuwa nimeshapeleka kipindi cha nyuma.
Mm.
Sasa nikaona zitapotea. Sasa mimi nilipochukua zile hela nikapeleka mamsini, nikapeleka zangu ngaenda ngasihifadhi. Nilipohifadhi nilivyorudi, kaja kijana mmoja hapo stand hapo, ni rafiki yangu sana.
Mm.
Akaniambia, ndugu yangu, angalia Mosha, kuna walisema kwamba ulibeba hela nyingi sana huko nyumbani, lakini sijui kwamba ni nani aliyosema. Naomba mimi bana uangalie kwa mtaani watakuulia mbali. Niliporudi kweli, aliponiambia hivyo mzee, ngaja hapa ofisini nikatoa taarifa, sikukuta mzee wangu. Nikamwambia mzee, una utoe maelezo ya kufika. Mimi nikaondoka zangu mzee. Nilipofika hapa maeneo ya Betheli, pikipiki moja ikaja kwanza akaniambia Mosha panda hapa tufu.
Mm.
Kama mimi sitapandaje pikipiki ambayo sijui bana.
Mm.
Mimi nikashuka zangu miguu mzee. Nilipofika hapa maeneo kwa Mama Marwa nje ya kushuka sokoni,
Mm.
jamaa mmoja akaniambia Mosha twende hivi nikakupe bia. Nikajua kwamba ni hawa mtu ananiambia twende nikakupe bia ambayo siwajui ni nani.
Mm.
Takuwa ni hawa hao na vizia labda zile nafikiri labda niko nazo mfukoni.
Sawa sawa.
Hawa jamaa mzee wameenda kunifika hapo sokoni, nilifukuzwa nikapa niingia kanisa la mchungaji mmoja kule ng'ambo, nikatoka nikapanda moja kwa moja na njia ngaja nikatokea hapa, sijui kuna shida iko hapa mbele ya Mombasa hivi sijui inaitwa nini.
Mm.
Nikarudi pale ofisini. Pale ofisini niliporudi mimi pale nimefika pale. Nikaangalia pale nje sikuona mtu. Nikashuka na barabara nikaingia hapo Maleo. Maleo nijaribu kuomba msaada pale sikupata. Pale ofisini polisi pale na wamesharudishia. Ndio nikaja nikafika maeneo ya nyumbani ndo nikafukuzwa na vijana wawili, huo mmoja simjui wala wote mimi siwajui.
Mm.
Nikaja nikalala hapo. Kuja lala hapo kuja kugusa mguu hivi. Nikasikia huyo hapo huyo hapo, ndo nikaingia mtoni nikapanda juu ya mti kuanzia saa 7:30 mpaka sasa hivi. Sijaiba cha mtu mimi jamani.
Sasa hela zako ziko wapi?
Hela zangu nilienda kuweka nyumbani baba.
Kwa hiyo hamna shida juu ya hela zako, ziko salama.
Nani hamna, sina shida yoyote na hela ya mtu aina yoyote.
Na mtazamaji wa Kili Online TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.